Alafu mimi sifurahishwi na ile analysis. Sawa? Mimi naweza nikazunguka kwa mabosi wenu, sinawajua. Bwana hawa jamaa bwana huwa kuna vitu wanazungumza mimi havinifurahishi. Sawa? Kuna vitu wanazungumza havinifurahishi. Sasa bosi wako anaweza kwa sababu anajuana na fulani akakuzuia wewe usizungumze kitu fulani, lakini hiyo sio njia sahihi na hivyo vitu tayari vimeshatokea.
Ni kweli.
Sawa.
Okay, sawa Jeff. Jeff, sasa tuende kwenye
Kwa hiyo mimi hoja yangu ya msingi tu ni moja kwamba sio mandate yenu kuwathibitisha na kuwasajili waandishi.
tutaungana na Peter Mshikilwa, huyu ni mwanasheria pia, tujue eneo hili la kisheria pia imekaa namna gani. Kama mamlaka hiyo nyingine inaweza kawa na nguvu kiasi hicho, lakini twende kwa Jemedari nipate msimamo wako, lakini kwenye hili kwa sababu unajua tangu tunaanza sijapata msimamo wako.
Bado
Kwa
Nilikuwa na
hujamuelewa.
sababu hujaniuliza, mimi na chip in tu kwa ajili ya watu kutoa marekebisho.
ndio tunakuja sasa. Ulikuwa sahihi.
Mimi sijauliza swali lolote, au umeniuliza swali gani?
Ndo sasa tunakuja sasa.
Sio kutoa marekebisho, kutoa maoni.
Maoni, okay, sawa.
Sio marekebisho, kutoa kauli.
Sawa.
Maoni yanaweza kuwa kwenye kurekebisha pia.
Okay. Tuko pamoja Jemedari. Tuna football family, familia ya mpira ambayo iko chini ya TFF. Waandishi wa habari sio familia ya mpira. TFF wana nguvu, wanatoa nguvu wapi kama hiki kitu kinakuja public baadaye, mfano inatokea inakuja na kanuni ndo hizi. Huoni kama TFF watakuwa wamevuka kama ambavyo pengine kamanda alikuwa na yeye ana wasiwasi kwamba wanakwenda kwenye kazi ambayo inapaswa kufanywa na mamlaka zingine?
Familia ya mpira inaanzia wapi na inaishia wapi? Unisaidie hapo. Kwa sababu wewe ndio umesema hilo kwamba kuna football family. Inaanzia wapi na inaishia wapi?
Ambao ndio.
Ili tujue kwamba waandishi wao wanaohusiana na habari za michezo sio sehemu ya football family.
Ambao wanatambulika na hiyo mamlaka inayosimamia mpira.
Ndio wapi mpaka wapi?
Vilabu, wachezaji, viongozi.
Basi.
Yes. Ndio.
Mashabiki.
Mashabiki.
Mashabiki, of course mashabiki, lakini nisaidieni, lakini sio naona wanakuwa na naangalia ambayo namna ambao hii
Wewe si ndio unaijua football family, umeisema na umeconclude.
Mashabiki wapo pia.
familia ya mpira inawajibika kwa, ina uwezo wa kuwajibika kwa TFF moja kwa moja.
Si wapo kwa mfano, wako mashabiki ambao washawahi kufungiwa kwenda uwanjani.
Na bado wanaenda.
Umesema kuhusu football family na ukaconclude kwamba waandishi hawapo.
Ndio.
Ndio maana nakuuliza inaanzia wapi mpaka wapi? Kwa sababu wewe unajua huyu hayupo, huyu yupo, wapi mpaka wapi?
Ndio.
Nani na nani wamo na nani na nani hawamo.
Nimetaja. Nimetaja.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu umeanza tena kurudi kwangu kusema nisaidieni.
No.
Nisaidieni.
Sasa hiyo ndio ilipo wasiwasi, nisaidieni.
Wala usipate wasiwasi.
Haya, karibu.
Waandishi sio familia ya mpira kwa sababu sisi hatuwajibiki kwa mamlaka za mpira.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa na, ndio maana hata hizo sheria na kanuni zao hazitugusi sisi moja kwa moja. Sisi tunasema ambapo tunawajibika. Kwa hiyo familia ya mpira ni yule ambaye akifanya makosa anawajibika chini ya mamlaka za mpira. Wachezaji, timu na viongozi.
Tunakosa kuyafanya mambo kitaaluma na yanazua taharuki.
Taharuki.
TFF wao labda hawajajielekeza vema tu kwamba seme njia ziweje ya kucontrol hili jambo. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu kama wao wanakwenda moja kwa moja kutaka kulifanya hivyo kwa mwandishi, na wakati hili ni jambo la kitaaluma,
Na ninyi hamhusiki na mataaluma.
na taaluma inawezekana kitu sio sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini wao kuverify wewe kujihusisha na mambo yao kama mwandishi na sheria zipo, they okay.
Ilipaswa kuwekwaje sasa?
Sawa, kwa sababu yani kama leo tukisema hapa watu wanapaswa kwenda kwenye mkutano labda wa rais, waandishi wa habari wanapaswa kwenda kwenye mkutano wa rais, lazima wawe accredited, yani wana ile jabu.
Wangewekaje? Ndio. Ndio.
Huwezi kwenda tu hivi hivi kama huna jabu ingi, sababu wewe sio mwandishi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama wao wanataka kudili na waandishi, wanataka kudili na waandishi wa namna gani? Maana yake wanataka kudili, kwa mfano sheria imesema kwamba mwandishi anapaswa kuwa hivi, si ndio?
Ndio.
Hao ndio watu wanataka kudili nao. Kwa wewe unaenda huna hiyo kitu.
Ndio.
Tena
Achana naye sana.
Ni kama sauti ya Jemedari haisikiki vizuri.
Mimi namsikiliza Jemedari vizuri.
Okay.
Ndio.
Aya, sawa.
Ndio.
sauti haisikiki.
Achana tu, tuendelee tu Jimmy.
Yeah.
Mwaga madini.
Sawa.
Ndio.
Sasa hata wao wanaposema tunataka kufanya kazi na waandishi, mwandishi ni nani?
Ndio.
Anaanzia hapa.
Na anaishia.
Sawa?
Ndio.
Manake hapa ndio starting point ya mwandishi. Chini ya hapa huyo sio. Wanataka kufanya kazi na mtu wa namna hiyo maybe.
Ndio.
Lakini lengo lao nini? Lengo lao linaweza kuwa sio baya. Lengo lao inataka kujaribu kupata wale ambao kisheria wanaonekana kwamba sasa akiwa mwandishi akishasoma kuanzia hapa, basi huyo atakuwa na weledi. Si ndio? Weledi unaanzia ukiwa na elimu hii. Sawa? Shida, how do you control wachambuzi ambao hata hao wanaotoa jabu wamewaacha kwanza, watu wa maoni hao wa kawaida. Umeelewa? Ndio maana nimesema hilo jambo ni la kitaaluma. Wale wanaojua taaluma, wanaodili na waandishi, wamekwenda mpaka kwa waandishi, wamewafikia na wamesema bwana, mnaanzia hapa. Lakini wale watu wa maoni ambao ni wachambuzi bado wameachwa, hawajatoka na azimio lolote la kusema kama chombo cha taaluma mchambuzi anapaswa kuwa hivi.
Na azimio
Hawajasema. Actually wao wanajaribu kuokoa jambo lao, lakini wameingia kwenye taaluma.
ambalo sio jambo lao.
Sio kama unanielewa vizuri. Sawa?
Kwa lilipaswa lisiwepo.
Kimsingi mimi ninachoona ni contradiction ya jambo la kitaaluma kufanywa na watu ambao hawana hiyo taaluma.
Ni watu wa mpira.
Sawa? Kama lingetaka lifanywe, lingefanywa kwa kutumia watu wa taaluma. Umeelewa vizuri? Lakini nia yao sio mbaya.
Sio mbaya. In fact kanuni
Hata mimi na wewe ndio Juma ulikuwa wa kwanza kusema ushawahi kumuona mtu anapelekwa afu yaani ukiona kitu hivi kuna media gani si ime nani, unajiuliza bana kabisa hawa watu wamekwenda kufanya hiki na hiki kitu, wameona ni content inaweza kwenda juu.
kumhoji huyu.
Sasa unajua jemedari, niki interject kidogo kwenye hiki unachozungumza. Unajua tuko kwenye era ya tofauti na miaka iliyopita.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo leo hii kuna wanahabari na kuna content creators. Lazima ujue jinsi ya kuchora mstari hapo katikati. Mwanahabari anaweza kuwa content creator, lakini sio kila content creator ni mwanahabari.
Sahihi.
Sijui kama nimeeleweka kwenye hiyo kauli.
Ya, unaeleweka.
Uko sahihi sasa.
Mimi kama unaniambia mimi nimeelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo hata wao TFF wakae wakijua kwamba watu ambao wanawahusu kwenye hili ni wanahabari. Kuna watu wengine you just have to ignore them tu, kwa sababu ni watu ambao hawako kwenye jurisdiction yako. Sawa? Yani kuna mtu anaweza akanunua tu vifaa vyake akaona bwana, content za mpira zinaweza kunisaidia nikapata shilingi mbili tatu kwenye YouTube monetization na vitu kama hivyo. Sasa mimi naweza nikakaa nje ya uwanja pale pap, sina accreditation ya kuingia. Mashabiki wakitoka baada ya mechi mimi nawahoji. Sawa, na ile nani yangu platform yangu nimeipa jina, nimeita Evans Evodius TV. Sawa. Sasa katika hali ya kawaida kama manake hata hawa content creators wanatakiwa kuwa na leseni ambayo imetoka TCRA. Sawa. Kwa hiyo hata wao nyinyi kama mamlaka ya kuregulate mpira ambayo ina uhusiano indirect na wanahabari, wale watu ambao ni content creators iko mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama kuna kitu jemedari umeona mtu fulani anahojiwa hakiko sawa sawa, unapaswa kuconsult ile mamlaka ili yule mtu kama amekosea aombe radhi, na kama sio hivyo apokonywe leseni, kwa sababu uwepo wa TCRA na
Si ndo
Ndio kazi yao.
jukumu la kuwapa watu leseni ambazo watu wanazilipia au hata kama zinatoka bure, jukumu lao ni kuregulate kinachoendelea kwenye hizo.
Jeff, si ndo mimi nilichosikia amesoma Juma hapo.
Yes.
Umetaja TCRA kwamba utapelekwa TCRA. Si ndo hivyo?
Sasa si wasiweke kwenye kanuni, wao wawasiliane na TCRA.
Si ndo hivyo?
Ndo nasema yani it's a wastage of time
Si ndo wamesema hivyo? Sawa.
Ndio.
kwa wao kujipa hiyo kazi. Yani wao wawe proactive.
Jeff, mimi nikuuliza kitu Jeff.
Ndio.
Naam.
Wewe hujawahi kutumia chochote ukaniambia bwana, jamaa zako hii ni content hii na ni media kabisa kubwa.
Jana tu nimekutumia, wala sio siku nyingi, jana tu.
Unaelewa hicho kitu? I'm not talking hapa kwamba ni content creators ambao mtu tu ana mashiko yuko tu mtaani hapo na nani chake ana mimi I'm not talking about those guys. Mimi nazungumzia media. Ndio maana
Lakini lakini Juma kwa mfano alipouliza pale alimaanisha hao, kwa sababu hakumaanisha media rasmi.
hapana, usiseme alimaanisha kwa sababu wewe kuwa kichwani kwake, usiconclude.
No, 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 no. Jeff, kuna mtu no, Jeff, kuna mimi
Na ndio maana nikamuuliza atoe mfano.
Msikilize Juma.
Naam.
nilikuambia kuna mmoja tu shabiki akawa ni mtu wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Alafu mwandishi akachukua hiyo content akaionea kisha iweka, we ni mwandishi, si
Akapandisha.
Yes.
kuangalia kwako.
Yes, I agree.
Nisikilize Jeff.
Naam.
Vitu ambavyo leo hapa Twende kiwanjani, mpira uchezwe.
Yeah.
Mpira ukiisha pale, vyombo vya habari kabisa vikubwa, badala ya kufuata sources ambao wanaaminika, wanafuata watu wa mtaani tu.
Sahihi.
Alafu mtu anazungumza ovyo, anaichukua ile anaenda kupandisha.
Sahihi. Sahihi.
Si ndio?
Ni kweli.
Unaelewa? Hicho ndio ninachokisema mimi, kwamba unajua lazima kuwa na regulation. Kwa sababu hicho hivyo ndivyo vinavyopelekea chaos hizo
Sasa
Sahihi.
zinazozungumzwa.
ukisema lazima kuwe na regulation, maana yake haipo.
Sawa?
Sawa, lakini
Regulation ipo.
Si ndio?
iko TCRA.
Sahihi.
Ndio ninachosema kwamba lengo lao sio baya, kwa sababu tutakubaliana wote hapa hicho kitu sio sawa sawa.
Ni sio baya. Sasa lakini jemedari sasa mimi
Ila ili jambo nimesema mwanzo ni la kitaaluma.
Sasa unajua kwa nini nakuwa baya sasa?
Kwa chombo cha kitaaluma kilipaswa
Unajua kwa nini nakuwa baya sasa? Chombo ambacho sio cha kitaaluma kinaenda kuweka kanuni kwao wakati wao hawahusiki na mambo ya taaluma. Kwa kifupi, ili jambo ni zuri, wao wawasiliane na mamlaka hizo walizotaja, wasiweke kwenye kanuni, kwa sababu wao wanadili na mpira. Wao wawasiliane, kwa kiona jambo hili Juma ayo kafanya, wao waende kwenye mamlaka husika ambao ndo wanatudhibiti sisi.
Kama mambo wanasema tusijadili referees kuhusiana na tuhuma zozote.
hayo
Ndio.
Hii mpaka imethibitishwa na TFF au mamlaka za kisheria.
hapo unajua hapo eti kwamba yani mnapotaka kujadili, mimi kumtuhumu mtu pia hata katika hali ya kawaida.
Ndio.
Unajua sisi tuko hapa kwenye radio. Unaweza kumtuhumu mtu hapa na bado ukawa kwenye kesi.
Of course. Of course.
Sababu tuhuma ni baki kwa tuhuma tu. Unatakiwa uithibitishe.
Yeah.
Unakuwa kwenye kesi.
Sahihi. Sahihi.
Mimi hapa nakumbuka mimi, Maulidi, Tunu, Abdulmajid, mtu wa tano.
Abdulrazak Majid.
Yes. Nafikiri si na Kilumanga, si na nani.
Sudi hayupo kwenye
Kuwepo. Tushtakiwa na Ndimbo unajua. Mahakamani Kinondoni na tumehudhuria. Na ni vile Ndimbo
kuna moja ile tulikuja na mzee wa Jambia kukuwekea dhamana wapi?
sio ile, sio ile. Ile sasa ile ilishtakiwa na TFF.
Sasa hii safari
Sawa. Kwa namna nakupa mfano mzuri tu. Tulikwenda sisi kwa studio, tuko studio hapa. Alipigiwa simu Ndimbo akasema amelala. Sawa? Na suka X kwamba Ndimbo amelala.
Mm.
Tunasinzia kabisa. Ndimbo amelala. Unanielewa? Napiga simu Maulidi Kitenge. Ndimbo akalalamika. Sawa? Na sisi tulikuwa nje ya mipaka.
Mm.
Tukaenda mahakamani hapo Kinondoni kwenye kesi. Na ni vile watu wasema, unajua bana watu waandishi na nini, yakazungumziwa nje yakaisha, lakini tulikuwa na kesi ya kujibu. Hiyo analosema Jeff ni kitu cha tofauti. Nimesafiri, nimerudi, Male Msebo ananiambia bana, una wito hapa kwa RCO Ilala.
Mm.
Sio tena, nikaenda. Sawa? Kwanza nikatoa muda kwamba bana nitakuja Jumatatu ili nipate muda mzuri. Jumatatu je, siku nzuri kabisa.
Maana ukienda
Kurudi Jumatatu.
Mm.
Nikasema nitakuja Jumatatu. Nikaona TFF wamenishtaki, wameweka malalamiko, na kwa sababu ya post yangu niliipata barua. Actually ilikuwa imetoka CAF inaandikwa kupelekwa TFF.
bwana saa 4:30 kaka. Saa 4:30.
Nikaweka pale na wakanishtaki.
Saa 4:30 sana TFF kwenye hili watoe hiyo kanuni, watoe hiyo kitu
Eh. Eh.
kuna
kabisa.
Ila tukirudi mimi nitaomba mnisaidie kwenye kile kipengele kinachohusu taarifa za usajili ambazo hazijathibitishwa.
ukiacha hivyo, mimi kuna eneo moja na interest nalo lile la kudeclare interest lile.
Okay. Na Evans naye naona anataka kusisitiza TFF
Mm.
Maana yake kwenye kudeclare interest, unajua mimi napendekeza kwamba iwe two way, kwamba hata viongozi wa TFF kuna muda kuna
itoe kabisa hiyo.
Mm.
waandishi wanakuwa wanawagharamia. Sasa wawe na wao wa declare kwamba bwana, wakati huu kuna mwandishi huyu hapa Nuhu Adams kutoka Ghana tumemgharamia,
Du. Mm.
Mickey Junior.
kuna Mthokozisi Dube kutoka South Africa, kuna huyu Andrew Mwanyigwa kutoka Uganda, nao wawe wana declare interest.
Ama baba unawajua na majina.